Dozen Selection.
Water Man Maji, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi na ALIKIBA na wametengeneza kazi nyingi sana kutoka Kingsmusic. Mzee ni aje?
Eba poa kama kawa.
Uko fresh? Tuanze kwanza mbali kidogo. Wewe kufanya kazi na ALIKIBA na wasanii wengine, unajisikiaje kwanza kufanya kazi na ALIKIBA kama ALIKIBA ama Kingsmusic?
Kufanya kazi na ALIKIBA najisikia furaha kama mteja mwingine, lakini ushikaji pia upo ndani pale na undugu, kwa sababu experience ya kuwa naye muda mrefu inaweza nikawa najisikia zaidi ya kawaida. Tukimchukua kama mteja ni kawaida, lakini tunaenda extra mile kidogo. Kwa maana hiyo na enjoy sababu chemistry inaendana, tunaelewana kwa urahisi zaidi tukikaa kwenye kazi.
Out of ushikaji kwenye kufanya kazi pia kuna vitu fulani vinatokea katikati. ALIKIBA na kitu gani cha tofauti na wasanii wengine kwenye swala zima la kurekodi ama recording studio na vitu kama hivyo session?
Bwana, nishae kuzungumza jamaa mbishi, lakini ni ubishi ambao una faida. Yaani kwa maana kwenye kazi yuko very serious na hachukulii poa. Kwa hiyo kama unafanya kazi na Kiba, producer yote ambaye anafanya naye kazi aamini kwamba lazima ajiandae, awe na muda wa kutosha, kwa sababu ni mtu ambaye anaenda deep kwenye kazi yake, hakubali kirahisi. Anaweza akakuchallenge pia we producer, kwa sababu sikio analo, na hii ni kutokana pengine na ukongwe. Yeah.
ALIKIBA ni msanii mkubwa. Narudi kidogo kwenye wasanii wake, ni wachanga na tayari naamini umeshafanya nao kazi kadhaa na vitu kama hivyo. Unawaambia nini wao kufika kwenye stage ya kuwa ALIKIBA ama kuwa kama ALIKIBA?
Kiukweli wanatakiwa wajitahidi, waongeze jitihada. Kama nilivyosema kwamba jamaa yuko very serious, hachukulii poa na sio mtu ambaye anaridhika kiurahisi katika kazi yake. Kwa hiyo wasanii ambao wanafuata nyendo hizo waongeze tu juhudi kwamba wasichukulie kuridhika. Yeah.
Nimesikia bwana ManWater we ni msiri sana, ndio maana unaweza kumatch na mtu mzima ALIKIBA. Hii kitu ikoje?
Msiri kivipi yani?
Kwenye swala zima la production, yani unakuwa uko makini sana kwenye swala zima la production, vitu fulani vya mtu na nini. Unajua hizo studio.
Yeah, kiukweli. Unajua kila kazi ina ethics au vipi? Kwa sisi tunafahamu hata upande wa mziki kuna ethics za kazi, kwa maana ni kama daktari, unajua huwezi kumwambia bwana mgonjwa umeona aliyetoka huyu bwana anajipu huyu au nini. Kwa hiyo hicho kitu kwangu ni mwiko. Kama mtu ameniamini nifanye kazi yake na it's confidential, private, nitaihudumia mpaka mwisho, inakuwa hivyo. Na ndio maana nimeweza kupata kufanya kazi international pia. Kwa mfano hata Kiba ni international kwa sababu zilikuwa zina process kazi, zinafika mpaka Sony, zinarudi. Nimefanya kazi na Mayunga, imeenda mpaka Universal kwa kina Akon. Hakuna kazi kuvuja vuja au eti kuna mwana anakuja kusikiza ngoma, unless labda umemkuta kwenye session na amebariki hilo lisikike kwa mshikaji mwingine, labda kwa kutafuta comments. Yep.
Sawa, turudi kwenye swala zima la production. Wewe ni producer mkongwe ama mkubwa sana hapa Tanzania. Sasa hivi kuna maproducer wachanga. Kwanza unaonaje maproducer wachanga ambao wanafanya muziki ama muziki wa trending sasa hivi? Wewe kama producer,
Wao kiukweli wanafanya vizuri, nisiseme uongo, na appreciate kazi ambazo wanafanya. Kikubwa labda unajua kila mtu ana touch zake, labda tu ni swala la kufananisha, tubadilike ili kazi zisiwe kama kuna repetition, lakini wanafanya kazi ambazo zinaenda na tumeona kupitia mikono ya hao maproducer wadogo tunawasikia watu wapya na hata wale ambao ni wakonge wanaendelea.
nani anafanya vizuri na nani amekuwa akikuomba msaada mara kadhaa, yeye kama producer mchanga ama kama producer ambaye anafanya vizuri sasa hivi?
Nilikuwa na mawasiliano mazuri na Abidadi wakati anaanza. Ni producer ambaye anapenda kujifunza. T-Touch, kuna Sendo wa Say Records, lakini pia kuna Yankees Morento, au yani wako wengi ambao pia yani tunakuwa tuna mawasiliano mazuri kwenye namna hata kubadilishana idea. Hata mimi pia naweza kujifunza kutoka kwao. Yeah.
Cha mwisho kabisa, nini kina miss kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa ama kwa mwaka 2018 kwenda mwaka 2019?
Kina miss ni mimi nafikiri ni live sound. Mimi napambana kila siku kuwepo na test ya live. Ningepata company na wengine kidogo waendelee kuintroduce hiyo live, kwa sababu ndio mziki tunaoelekea. Tumeona hata performance na uhakika hata ndani sijaingia, like, I'm sure there's live. Hatuwezi kusurvive bila test live. Yeah.
Bana, shukrani sana bro.
Pamoja.